Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
S to the K. Kez, Mr. Skales on a mission, did this yeah.
Hey, mambo, karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu Harmonize. Siku ya leo, Harmonize na lebo yake tunaweza tukasema Konde Music Worldwide wameweza kusaini msanii mpya ambaye anakwenda kwa jina la Young Skales kutoka kule nchini Nigeria. Leza lisiwe ni jina geni kutoka kwako, kwa sababu ni mtu ambaye tumewahi kumsikia katika ngoma tofauti tofauti, na watu ambao wanafuatilia hasa muziki wa Nigeria watakuwa wanamfahamu kwa sababu ni mwanamuziki mzuri kabisa. Na kwa hapa nchini Tanzania amewahi kufanya kazi na Harmonize si chini ya moja au mbili. Nakumbuka ngoma ya kwanza kushirikiana na Harmonize ni ngoma ambayo inakwenda kwa jina la Fire West ambayo ilitoka mwaka 2018, since Harmonize akiwa chini ya WCB.
Ana mwendo malingo na kazulishe posura ya upanga shingo huko nyuma kasinura.
Sasa tunaona siku ya leo ndio msanii ambaye tayari ametangazwa na Konde Music Worldwide kwamba ndo msanii wao mpya. Najua mashabiki wameshtuka kwa wingi sana kwamba Harmonize amesaini msanii mpya jamani, sijui nini na nini. Nikasema si mbaya tuweze kufahamu kwa undani, kwa sababu kupitia Instagram page yake Harmonize aliweza kutoa alert siku ya jana kwamba tomorrow kuna kitu kikubwa ambacho kitakuja. Tunafahamu kwamba pia naye alikuwa na lebo ambayo ilikuwa ikimsimamia kule nchini Nigeria. Sasa vipi hili swala la kuja kusimamiwa na Konde Music Worldwide? Na kwa mujibu wa alichokiposti Young Skales, yaliandika, "Hello my East African lovers, I have officially come on board with Konde Music Worldwide. The team Konde Gang will now stand as my management in East Africa. Hala Chopa TZ for all things Skales in East Africa." Kwamba mcheki Chopa TZ kwa ajili ya vitu vyote ambavyo vitakuwa kimuhusu Young Skales. So baada ya Young Skales kuposti katika Instagram page yake hicho, nikasema si mbaya tuweze kumcheck Chopa kwa sababu ni mtu ambaye amekuwa na ukaribu sana na Harmonize. Labda ndio imekuwa sababu kubwa ya wao kuweza kumsign katika lebo yao. Ametueleza mambo mengi sana, lakini kuna kikubwa ambacho Watanzania wanataka kujua. Jamani, watu wanasema Harmonize anakurupuka, alafu sijui wale wasanii wawili waliobakia ni yule Killy na Cheed kutoka Kings ambao waliondoka. Okay. Yote utayajua kupitia mahojiano ambayo nimefanya na Chopa TZ. Tuwe tukamsikilize and then drop your comment, afu sisi tutapita nayo.
Kwa hiyo kikweli sisi kama Konde Music Worldwide kwa tumemsaini Young Skales kutokea Nigeria, na kitu nimekuwa nimekutana nacho mara kadhaa, kweli ni kwamba sisi tumemsaini Young Skales as partnership South Africa, ni Afrika yote na dunia kwa ujumla, but unajua Konde Music Worldwide makao makuu yake ni Dar es Salaam Tanzania, lakini kuna Young Skales makazi yake ni Nigeria na ndiko ambako anafanya hasa za muziki. So ana usimamizi wake wa before, na tulichokifanya sisi ni kuingia partnership na ule usimamizi wake wa before. Kwa hiyo over the world tunafanya management ya Young Skales, lakini kwa partnership na management yake ya before.
Tulifahamishwa hapo nyuma kwamba kuna wasanii watatu ambao wanakuja kusainiwa na Konde Boy, kama sijakosea, Konde Boy Music Worldwide, na tumeona leo Skales ndo amekuwa wa kwanza. So kuna hawa wawili ambao wanakuja labda hivi karibuni, au utaratibu uko vipi?
Kwa hiyo kuna wasanii wengine pia tutatangaza rasmi mwezi Agosti, mwezi ambao unafuata. Kwa hiyo wa kwanza Young Skales tayari katika wale watatu. Kuna wasanii wawili ambao wamebaki. So anytime kuanzia siku ya kesho tutakuwa tuna introduce wasanii wengine ambao wamebakia.
Wao watatoka nje ya Tanzania kama ambavyo wametoka Young Skales nje ya Tanzania, au watakuwa kutoka hapa hapa Tanzania?
Tusubiri, tutajua.
Tusubiri tuone. Lakini kidogo hapo sasa inabidi utuibie siri. Ni kweli tunasubiri tuone, lakini kwa story ambazo ziko mtandaoni inasemekana kwamba hawa wawili waliobakia ni wale wasanii ambao walikimbia kule Kings kwa Alikiba, ndo nyinyi mmewadaka pale, mnakuja kuwaweka pale Konde Boy Music Worldwide. Hii iko vipi?
No comment.
No comment. So tutarajie chochote kinaweza kikatokea. Wanaweza wakawa ni wao au sio wao.
No comment.
Kitu kingine ambacho pia si mbaya tukaweza kufahamu, huyu ni msanii kutoka kule nchini Nigeria. Tumeona kuna baadhi ya ngoma ambazo alikuwa akifanya na Harmonize. Nimeona kuna ile Fire West ambayo ni miaka miwili toka imetoka, lakini pia nimeona kuna Oyoyo na ngoma zingine ambazo amefanya na Harmonize. Ni ule ukaribu wake na Harmonize ndo umepelekea nyinyi kama Konde Boy Music Worldwide kuweza kumsaini, au kuna kitu gani ambacho kilitokea hapa kati?
Konde Music Worldwide hatuangalii urafiki wa msanii na msanii. No, kitu kikubwa ambacho sisi tunakiangalia ni talent ya mtu. Talent, nidhamu ya kazi. Vitu vingine ni vya kawaida vinatokea. Lakini kwa kikubwa ambacho sisi tunakizingatia ni talent. Young Skales ni msanii ambaye ana talent kubwa. Kwa hiyo nafikiri hicho ni kitu pekee ambacho kimetuvutia kufanya kazi na Young Skales.
Sio ule ukaribu ambao upo kati yake na Harmonize.
Kwa kuna vitu vingi, ukaribu unaweza ukawa ni sehemu tu ya kufanikisha hivyo, lakini kikubwa zaidi ni talent ya Young Skales. Na uzuri ni mtu ambaye anapenda sana muziki wa East Africa, anapenda sana muziki wa Bongo Flava. Na nilikuwa kitamani sana kwa muda mrefu kufanya kazi na sisi. So tuliona kwa sasa ndio right time ya kufanya naye kazi, that's why tukaamua kumsign.
Okay. Ya, lakini tukiangalia kwa muda ambao Konde Boy Music Worldwide imeanzishwa, ilikuwa ni mwaka jana. Ilianza na msanii mmoja ambaye ni Harmonize, lakini sasa hivi tukapata msanii mwingine ambaye ni Ibra TZ, na toka Ibra ametambulishwa ni miezi kama mitatu hivi tunaelekea wanne, si ndio? Kwa muda huu ambao mmemsign Ibra, ndani ya muda mfupi mmekuja kuongeza msanii mwingine, ni kwamba kuna baadhi ya maneno tunaona huko wanasema kwamba mbona sasa kama Konde Boy wanakurupuka, ni muda mfupi sana toka wamemsaini Ibra, kama kutakuwa kuna kukwama hivi hapa mbele. Hii mnaichukuliaje ukiwa kama miongoni mwa watu ambao wapo katika management?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kama utakuwa na kumbukumbu nzuri, hao wao wanaozungumza kwamba sisi tumekurupuka ndio hao ambao walizungumza Harmonize kuwa tapeli.
Ndio.
Sio unanisikia?
Ya, nimekupata.
Kwa hiyo huwezi ukasema na watu in positive peke yake. Sometimes negative inatujenga. Kwa hiyo wanaozungumza hivyo ikiwa that's way time care.
Lakini tukiangalia kwa muda ambao Ibra amekuja, bado labda hata kwa Tanzania kama Tanzania hajaweza kufanya show nyingi, kusema kwa sababu hata Ibra tuseme kweli, Ibra bado hajaanza kufanya zile show, yani yeye kama yeye kama ambavyo toka mmemsign kusema kwamba anafanya show za tofauti za nje au za yeye kama yeye nyingi. Sasa kwa huu muda ambao mmeongeza msanii mwingine, hamuoni kama vile bado mlikuwa mnahitaji kuweza kuinvest sana kwa Ibra ili aweze kufahamika sehemu kubwa zaidi ya vile ambavyo ilivyo?
Kuongeza msanii mwingine haimaanishi kwamba huwezi kuendelea kuinvest kwa Ibra, hapana. Kama kitu kimoja, Ibra alitoka wakati wa kuna janga la corona, kama utakuwa na kumbukumbu. Wakati Ibra anatoka haikuwa ni kipindi ambacho anaweza kufanya event yoyote. Hapa nazungumza na wewe, tuna booking sio chini ya 10 kwa Ibra. Hakuna chochote ambacho kimebadilika au kitabadilika. Ibra ataendelea kufanya vizuri, ni msanii mzuri, ana nidhamu ya kazi, passion. Kikubwa ni kwamba tuendelee kusupport muziki mzuri. Yes.
Lakini kitu kingine pia ambacho labda tulitaka kufahamu ni siku gani rasmi ambao ndo mtakuja kuachia wale wasanii wawili ambao wamebakia?
Anytime soon. Watanzania wamekuwa na upendo sana. Watanzania wamekuwa ni watu ambao wanasupport sana, sio kusupport sisi, lakini wasanii wote wa Tanzania wamekuwa kwa support na nje ya Tanzania. Kama Tanzania imekuwa ni rahisi sana msanii kuishi, haijalishi anatokea Kenya, Uganda, Nigeria, Rwanda, Burundi, Bongo, kwa sababu Watanzania ni watu ambao wanasupport sana vitu vizuri, wanasupport. Tuendelee hii spirit ambayo tunayo, tuendelee kuwa nayo, tusupport muziki wetu mzuri. Yes, that's it.
Okay, shukran sana.
Hicho ndicho ambacho Chopa ametueleza. Nadhani utakuwa umeelewa kwa uzuri kabisa kwamba hivi karibuni mambo makubwa yanakuja kutoka kwa Ibra TZ, lakini pia kutoka kwa msanii wao mpya ambaye wamemsaini siku leo kutoka kule nchini Nigeria, na ametuambia mwezi huu wa 8 tutarajie wasanii wengine wawili ambao wanakuja kusainiwa. Stori za mtaani zinasema ni Killy pamoja na Cheed, wasanii ambao walikimbia kutoka Kings, lakini Chopa ametuambia no comment. Hivyo tusubiri, je, ni kina nani ambao watakuja kusainiwa na Konde Music Worldwide. Mimi naitwa Fatma na hii ni Mwendokasi TV. Big shout out kwako ambao umeendelea kutufuatilia, nikutakie wakati mwema. Bye bye.
Bad man needs some touching and some spooning when I'm darling, baby.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.